Jioni ya leo, stori magazetini.
Mnogage Kamwene walioko kule Njombe, Kamwene pia kuna Bena, lakini pia Wahehe kule Iringa Tanzania. Jamani, mnogage. Mimi binafsi niko buheri wa afya, lakini siko peke yangu, nina mimi yangu.
Yes, ndi Jimson Ndela jamani, Vakinga Mapembelo Pambombo wana salamu salamu nzuri nzuri pale.
Basi basi. Acha kabisa. Mimi naitwa Ibu Enoki, tukaribishe sana katika kipindi chetu pendwa kabisa cha jioni ya leo. Wewe kuchambua magazeti. Tunakwenda kuchambua magazeti jioni hii ya leo.
Mungu dada kuwa pamoja na sisi, tufuatilage kuanzia pa mwanzo mpaka kumwisho.
Habari tulizo nazo, tuna habari kem kem kupitia magazeti ya Uhuru, Majira, lakini pia tuna habari kutoka katika gazeti la Raia Mwema.
Mwananchi, yes, Mwananchi wa Machinga na mengine mengi mengi.
Habari ziko nyingi sana, lakini pengine kabla tujaenda mbali sana, tupate pumziko kwa ufupi, tukutane na wadhamini wetu wanaotufanya sisi, watukutanishe kati yetu sisi pamoja na wewe, na baada ya hapo tutarudi baada ya sekunde chache.
Naam.
Jioni ya leo, stori magazetini.
Mtazamaji, tumerudi tena bate tupiluke, si ndio?
Tupige Mungu dada.
Sasa mimi nina magazeti matatu hapa, na gazeti la kwanza la Uhuru, lakini vile vile na gazeti la Majira, na gazeti la mwisho nalo linaitwa gazeti la Nipashe. Nipashe kwa kie Nipyufye.
Kwa kile inaitwa ndipyufya. Ndiventi mpyufu.
Sawa, katika gazeti la Uhuru habari ya kwanza kabisa inasema Rais Samia awapa darasa wanahabari. Peda kama pili darasa.
Ishule, ishule.
Shule na
Lokutigila ulu na ulu pe mwifanya pedi surunofu.
Inomukiki atigere awataka kutokukubali kuligawa taifa na kuchonganisha vyama vya siasa kuelekea uchaguzi serikali za mitaa.
Waandishi wa habari kemwidu mwili taifa mkudadade. Mlawage pete nyenye mmeshika unasema mbuni ya jicho ya taifa.
Ndio ya tija taifa.
Kwa sababu neke msaka kupalamuli tata baina ya serikali na wananchi yenyenye.
Nani? Yep.
Lakini mkitaka serikali iende sawa ni nyinyi. Kwa hiyo serikali inawatazama, ndio maana rais akaona hiki chombo hiki cha kuwa nacho makini ni wape darasa. Lokutigila hata unajua habari tunazo na nini na nje ya nchi wanaona.
Ni muhimu. Of course, yeah. Bakebila bainano.
Sasa ukiandika tofauti mkuu dada pale Kenya kutupe furaha wa Tanzania.
Batinayo tuvetu bapefu.
Tigila mkuu dada tu.
Sasa pia ameahidi kufanyia kazi ripoti ya hali ya uchumi, vyombo vya habari na kulipa madeni yaliyohakikiwa na kutaka viongezee vyombo vya habari pia viongeze nini? Ubunifu.
Ubuni ulo agisi lunofu, agisi lunofu.
Unapenda la maana sana wewe.
Rais nyongi tse.
Bado mimi nimalizie na habari kadha wa kadha katika gazeti la Uhuru. Anasema pia sababu spika kumpeleka Mpina kamati ya maadili. Mpina kusakala nzile akapeleka akasongesise la kwa Bashe akabanze chinge nano
Mkudada. Wakawanze vipunga. Wakapungina na Bashe. Mkudada. Mbikiki.
Bashe akabanze ngani chinge. Yes, kama waziri wa kilimo. Kuna taarifa fana akahumise sikinofu hilo.
Sikenofu.
Yani kita kwa mujibu wa Mpina ula taarifa zile hazikuwa zako.
Akamtse kubunge na.
Kwa mujibu wa nani?
Wampina.
Sasa
Ino mbona bamwibete?
jamani, si jamaa Mpina amepeleka ushahidi kwamba jamaa la Zanzibar. Kwa hiyo Mpina mpeleka ushahidi.
Lokutigila basi Bashe akata tike ibunge.
Basi Mpina akaja chikibu wuti bangu changi bo.
Mkudada akape fwe.
Sasa ni Daktari Mpango agusia mageuzi kiuchumi kuvutia uwekezaji.
Yes.
Daktari Mpango pile makamu wa rais huyu pele ndabi piga ng'anga.
Mkudada ali unofu mkudada.
Bela, heshima kwako Mheshimiwa Rais, tukele tu wananchi bako.
Mkudada.
Enani.
Hapa nina gazeti inaitwa Mwananchi ambaye ni sisi wananchi.
Enani.
Mwananchi anasema hofu yazidi kutanda. Tukio la mtoto Asimwe Novatus kukwapuliwa mikononi mwa mama yake na baada ya siku 19 kukutwa ameuawa na viungo kunyofolewa limezidi kuibua hofu simanzi. Mbunge ataka mjadala bungeni, Rais Samia aelezea ilivyomgusa.
Mbona mambo alikuwa ameshapoa, amelala, alikuwa ameisha? Basi basi basi. Basi basi. Basi.
Watu kasemelwe lulu. Kumbe kiki.
Mambo alikuwa tumeshasahau ya mambo, alikuwa ni mambo yameshapita na wakati.
Nimeshajua Tanzania kwamba tumevuka kwenye zama za upumbavu kama hizi.
Alafu niwaambie kitu kimoja. Hawa watoto tuweke wazi, ni walemavu wa ngozi, si kwamba walitaka, si kwamba wamependa. Hiyo hali imekuja katika hali ya automatic, naweza nikasema. Sasa unapokwenda kukatisha uhai wa huyu mtoto ambaye hana kosa, hana hatia, kwa sababu ya manufaa yako mwenyewe, umedanganywa na mganga fulani wa kienyeji eti ni wanaitwaje wale?
Kudada. Wapiga ramli chonganishi.
Wengine sasa lamba lamba manyina wakati lamba lamba.
Lamba lamba nibake vinabagi kibinabagi vina basi ulafika kutani.
Vinabagiki. Pende mzuzu lugereka la marehemu babu yani wambifise.
Ulafika kutani nenguchela.
Sikiliza, wewe kama unashindwa kupambana kulela mapesa,
Ena.
tafuta mbinu nyingine upate hela mpaka upanga kula balangala mkudada.
Inasikitisha sana.
Huyu ulaga balangala mkudada viko mara baga amani pa jamii.
Sio vizuri. Sio vizuri.
Mkudada pende wambifise. Lakini pia Rais Samia amesema, Samia asema vilipeni vyombo vya habari hadi tarehe 24 Disemba.
Haikai vizuri. Ya imejirudia.
Taarifa hizo ziko hapa kwenye gazeti la Mwananchi. Nadhani kama umelisoma hilo mapema, kama ulipata nakala yako utakuwa umeona hizo habari hapo.
Safi kabisa.
Yes. Katika habari nyingine hapo katika ukurasa wa 5 anasema Tanzania yaanza kujenga majengo pacha Nairobi.
Safi.
Pede Tanzania tumeshaanza tukaplikige dawa kutoka Dubai wamekuja kuwekeza Tanzania, Marekani Tanzania na wenyewe wameenda kuwekeza Kenya.
Safi kabisa.
Majengo pacha ghorofa 22 22.
Safi kabisa. Safi kabisa.
Mkudada Kenya tunaanza, yani Tanzania tunaanza kuonekana Kenya.
Nakuelewa vizuri. Ni jambo la msingi sana kwa mabalozi na ni kitu cha kujivunia pia.
Katika ni kweli wamefanya vizuri kabisa kabisa kabisa.
Kabisa kabisa. Basi niende na gazeti la Majira. Habari ya kwanza kabisa nasema CTI ya kunwa na Samia bajeti mwaka 24 25.
Yaani uko unakutigila Samia agwedite ICTI.
Pele agwedi tenano. Lakini jambo la katika CTI bwana ni chombo ambacho kinaratibu sekta ya viwanda kwa ujumla wake.
Agwedite. Nakuelewa, nakuelewa.
Kwa hiyo basi amekunwa, anasema imekunwa sekta hii sasa kupitia bajeti kwa sababu inagusa maisha ya wananchi moja kwa moja.
Yes, Moja kwa moja.
Na ukigusa viwanda umegusa wananchi kwa sababu imeenda jumba kiwanda filatu isuduvale.
Wananchi moja kwa moja. Kukiwanda, Mungu dada, kukiwanda. Kukiwanda.
Lakini pia habari hiyo unaweza pia ukaipata katika ukurasa ule wa 4. Anasema yasema imeweka msisitizo kwenye mambo muhimu ambayo yatachochea ukuaji wa viwanda, kujali maendeleo ya viwanda vile vile.
Ulungu eliwe mkuda.
Lakini vile vile pia anasema Mheshimiwa Rais Samia, madeni vyombo vya habari yalipwe ifikapo Disemba 24, ukurasa wa 4.
Mkuda.
Habari imejirudia pia. Lakini vile vile mashujaa wa saratani wasiachwe peke yao, wazidi kuungwa mkono. Nimalize na habari ya mwisho. Mbunge Mpina kuwekwa kitimoto na kamati ya bunge, ukurasa wa 4. Na maliza ya mwisho kabisa nasema hivi, sakata la wenye ualbino kuwindwa latua bungeni, ukurasa wa 4 inaeleza habari hiyo kwa upana sana. Kwa kweli ambaye tayari ushapata gazeti hilo, mimi nadhani jioni hii ya leo kama tunafanya review kwa mbali.
Yes. Na kama ulisoma gazeti la gwiji la habari, yani Habari Leo Tanzania.
Aha. Ehe. Pili gwiji, igwiji cheki.
Gwiji mkudada huyu pede mkoko.
Abi ngweli we, ngweli we.
Gwiji. Samia anasema wanahabari jengeni lindeni nchi. Wakutikila pede nyenye mmeshika jicho la taifa.
Safi.
Pede nyenye mlio la taifa. Kwa hiyo jengeni nchi, mkiamua kuiangusha nchi ni nyinyi.
Kabisa.
Lakini pia sasa serikali yachukua hatua mauaji ya albino, hiyo tumeiona na utaiona, nadhani kama umechukua nakala yako umeiona katika ukurasa wa 3.
Mla mwenyewe. Yep. Tangu asubuhi amekwisha kuona.
Yes. Mauzo nje yafikia trilioni 18 Mei, mwezi Mei.
Safi.
Hii habari ipo katika ukurasa wa 2 pia.
Safi.
Majaliwa aagiza watumishi kuwajibika. Pede abantu bake babaga hata siku hizi abatumishi.
Bafijani siku hizi tuna shida tukucheza gulugulu, tunacheza sijui nini, karata.
Mkuda. Tunasema wasomi. Pede mwana kimbite kupi ibita ku ofisi kugona.
Hapo dai nayo kubetia kuitazama vizuri hiyo.
Kwani mkudada. Hii habari tunaipata katika ukurasa wa 4.
Okay?
Anasema kwamba Tanzania kujenga majengo pacha Kenya, hii tumeshaiona.
Kabisa.
Amesisitiza katika ukurasa wa 4. Mpango asisitiza mageuzi kiuchumi, wabunge wapongeza bajeti kugusa maisha ya wananchi. Hii ni katika ukurasa wa 3 gazeti la Habari Leo, gwiji la habari. Namaliza hapo.
Kanga kolonje la kutana ngino. Peve endelea katika kutoa maoni. Kwanza wana review maoni ya wananchi wa wakati ndio kwenye issue ya bajeti ile figa ambayo imetajwa.
Mkudade
Na vikao bado vinaendelea kule bungeni.
watu wafe ndauli tuvanya mufindi.
Ena.
Tuvanya kumafinga.
Mimi basi nihame niende gazeti la Nipashe.
Mkuda.
Gazeti la Nipashe habari ambayo imetia fora, imekolezwa wino sana, nasema mwanga mpya. Samia atoa miezi 6 serikali imalize kulipa madeni ya vyombo vya habari. Amwagia sifa mhariri mtendaji Nipashe, ukurasa wa 2. Kama ambavyo najieleza wewe ambaye tayari ushajipatia nakala ya gazeti la Nipashe, nadhani unanielewa vizuri sana ninapokuwa naeleza habari kama hizi hapa.
Yes. Yes.
Lakini vile vile anasema Yaliyomo, mtoto mwenye ualbino akutwa bila viungo, Rais Samia aingilia kati. Gazeti la Nipashe ukurasa wa 6 inaeleza habari kama hizo hapo. Lakini vile vile Spika Tulia ampeleka Mpina kamati ya maadili. Nadhani
Wakamuutse ulakutigila pele wewe betsa waziri wina maana gani?
kwa na ulinda uli.
Kwa sababu ioneka kwa wananchi Bashe inalitata, kumbe wakati mwingine unaweza usijue pengine hata Mpina pele na mwingine ina matatizo. Kwa hiyo wakamuutse.
Basi mimi nimalizie na habari ya mwisho ndiye sinditana kino kwamba mawasiliano, upatikanaji wa mawasiliano ya uhakika bado ni tatizo kubwa sana kule Zanzibar. Penda vyetu vya kivigu nenda vipi?
Mkudada.
Unakala kamchumba kala pusika tumi message siku moja tunako akakutafuti.
Kivi kai vipi?
Sasa plan
Tukaka kalitsile magodoro kae kale mbefi Kabanga lwifyungu mukuda.
na kule akatiti.
Nina gazeti la Raia Mwema pale.
Ino
Anasema kwamba Waziri Bashe Mpina patachimbika. Hii habari ambayo imetrend katika magazeti, nadhani utakuwa kama umechukua hili gazeti la Raia Mwema utakuwa umeiona hiyo habari ikiwa imekolezwa pale wino.
Rudia tena. Ndio.
Spika Tulia apeleka mbele ya kamati ya haki, maadili na madaraka ya bunge. Lissu amtetea, amtaka Rais Samia atambue Waziri Bashe achunguzwe, amtumbue Waziri Bashe amchunguzwe. Rais huyu Tundu Lissu atige Samia hata atumbule.
Lissu
Wakutigila pele lijibu mwe basi.
ni maoni ya wananchi, kwa sababu yeye ndiyo ni serikali, kwa sababu ni mwananchi, ni maoni ya wananchi.
Lissu nene
Ana haki, ana haki.
Kwa kweli.
Sasa Mheshimiwa Rais hekima itamuongoza. Lakini baada pia bodi hiyo kujithibitishia kamati kwamba kweli kila alikosa Bashe bila shaka
Wakutigila. Ni kweli. Alakurupukaga. Lakini kuna wakati fulani unaweza kukuta pete nanipe kama naye Mpina kama ameenda tu tofauti, angalie.
Mpina
Mbowe achafuka. Azungumzia Tundu Lissu apambana kutuliza joto Chadema. Lakini hawa Bashe na Mpina chama tawala.
Katika chama tawala,
Huyu Mbowe na Lissu katika chama pinzani.
chama pinzani,
Kumbe kuna kiki hivi, huu ugomvi si hautakuja kuwaleta shida kwa wananchi.
wewe la magazeti awene weye vimbiti ikasi ya wetu kitana tunafanya review ena
Lakini mlikta. Wewe kama wananchi kuna wakati fulani utategemea chama tawala kama kutuongoza, lakini wakati fulani utategemea chama pinzani kwa ajili ya kukosoa na kuweka mambo yaweze kukaa sawa.
ndio sawa, kwa sababu anatikisa tikisa kidogo. Sawa.
Inapotupulika chama tawala vapungini, chama pinzani vapungini, wewe tukimbilia kui
Kwa sababu hawa cheke vipi gapeni hivyo vile vipungana kwa sababu ya maendeleo ya wananchi. Kwa sababu kama Bashe na Mpina unaona kabisa ni kwa ajili ya maendeleo ya nini?
Ya wananchi.
Ya wananchi, kwamba Mpina hajaridhika na taarifa alizotoa nani?
Ni kweli.
Bashe kwa ajili ya maendeleo ya nani? Wananchi.
Ya wananchi.
Lakini pia Mbowe pamoja na Lissu nao pia ni kwa ajili ya maendeleo ya nani?
Ya wananchi pamoja na chama ya kunguru.
Ya wananchi. Kwa mimi nadhani vita vya panzi fulani nini? Kwa hiyo pele kusini.
Katika ukurasa wa 3 nadhani utakuwa umeona hapo ndugu mtazamaji, anasema mwingine adaiwa kutekwa na polisi.
Kama jika.
Wa polisi ni sinda ukukone ndisumuli mkuda
Nepo ndakola mao. Tena tuame tuende katika habari za michezo mtazamaji, lakini pia tukushukuru pia wewe hapo umetenga muda kuendelea kutufuatilia kupitia kipindi kizuri kinachokujia kupitia Alama Online TV.
Yes.
Nini cha kufanya? Jaza tu bando la kutosha, yajayo ni yenye kufurahisha sana.
Jioni ya leo. Stori magazetini.
Nianze tuende katika habari za michezo. Anasema Msuva afungua milango Yanga.
Pede msuva akadi ndo milyango Yanga ulokutigila pede nene kama mkinitaka muda wote anytime nipo.
Ya kuyani. Anytime nipo. Safi kabisa.
Lakini basi.
Lakini pia anasema FIFA yaifungia kusajili huku ikiwa watoa hofu wanachama wake kuwa kwa hiyo ambaye pia umeshapata hizo gazeti nadhani umekwisha kupata habari.
Hii ni klabu ya Yanga.
Lakini pia anasema Saido asepa na mabao 24 Simba.
Mkuli Saido pede nayo wakada kite kusimu.
Bila tayari.
Wakada kite igoleke boko.
Mamiabugo.
Nengoni wa tige Saido. Mimi huku nimechukua Raia Mwema michezo.
Gole boko. Anasemaje?
Anasema dirisha la usajili sivakadi ndo kutafuta wa nje sawa, lakini ina wasiwasi. Hapo ameweka picha Ya wachezaji wazawa wa Tanzania.
Umeona Faisal Salum?
Kuna mmoja hapa, kuna Faisal Salum, lakini pia kuna huyu Karabaka, kuna huyu Ibrahim Bacca, huyu Lukuma ku Zanzibar.
Ehe. Ehe. Na kuelewa vizuri.
Huyu Yahya Mudathiri naye pia na Mohamed Musa na wengine wengi. Kwa hiyo wameweka hapa kwamba mwila wakuibala, lakini hata Tanzania tunao wachezaji wazuri.
Tunao pia wachezaji kama hawa.
Faisal huyu leo alikuwa na msimu uliopita alikuwa anagombaniana kiatu na Aziz Ki.
Ni Mtanzania. Na Aziz Ki tumeona, tuliona.
Wamepishana magoli machache mpaka game ya mwisho ndio iliyokuja kuamua. Kwa hiyo tuna wana hapa Bongo wila ategwe Aziz Ki.
Penda nani? Atakwenda nani kilati? Ah, basi.
Ategwe Aziz Ki, lakini Faisal kwa wazawa pende alituwakilisha vyema. Huyu Aziz Ki sio mzawa.
Alituwakilisha vizuri sana. Safi kabisa. Safi kabisa, okay?
Mkuda dade. Lakini gazeti lingine sasa kwamba Habari Leo michezo atige FIFA yazifungia klabu 5 kusajili.
Okay.
Nadhani atakuwa ndugu mtazamaji amesoma hilo gazeti.
Okay.
Tibanzokiza yametimia Simba.
Tibanzo Kinza, ehe.
Ulakutigila Tibanzokiza abantu wakati abangi wakawe ndige Tibanzokiza asigale, abangi ndige abitage.
Abangi bataya bitage. Namba lilamuta wa aele.
Ino yametimia asoko.
Ato kusima.
Aumite.
Yekage. Basi, kwa sababu Tanzania tuna Watanzania pia vina uwezo, kwani kupotea tumpira Samatta?
Elo kwa vinaweza. Mukudela kutigila tupilo Samatta tubankupe fula mukudela akinila kwi.
Tunamukulipa. Lakini la. Basi, katika gazeti la Majira pia katika michezo anasema kisa Okra, Yanga Sports Club yaburuzwa FIFA.
Mukuda. Mukuda bakaso tise Yanga
Atie timu 5 nazo zafungiwa kufanya usajili. Lakini pia niende katika habari za michezo pia anasema hivi Gamondi kicheko Yanga. Kwa wewe ambaye tayari wewe upate gazeti yako, nadhani pende wewe ulafili habari wewe winayo.
Mukudela atakuwa ameshaona. Mwana Sport. Mwana Sport mukudela.
Ndio.
Huogopi? Wewe huogopi? Hii nadhani yuko EPL Uingereza.
Unajua putie maana putie hauogopi nini haujui uwezo.
Hauogopi, sikuogopa mkudada.
Okay.
Gamondi ampa masharti Boka.
Okay.
Lokutigila we lawage. Andaliwa program maalum. Siku 14 nzito za Simba. Siku 14. Loko bakudagwa badagwage bakwingila vingilage.
Ndio vida.
Mukudada bakabazire na Boko vaze Tibanzokita manyi milao vatana nani.
Ehe.
Lakini pia ndisinde na Machinga Sport watige habari kubwa kabisa hii. Inasema kwamba Tibanzokita naye apewa thank you. Wakati kipindi lukije mkudada abe.
Bele wakati mimi bila asante bwana.
Asante nyongi pia Tibanzokita.
Baunge yokae kutubaya
Misimu hiyo iliyocheza imetosha mkudada bitage uko ni kubuluni.
Mtazamaji, sisi tumefika mwisho. Tulikuwa na magazeti pendwa kabisa jioni hii ya leo, tumechambua, lakini vile vile kwa sababu tayari ulikuwa ushajipatia nakala yako tangu ile asubuhi, sisi tulikuwa tunafanya tu review.
Kabisa kabisa.
Tunafanya kazi ambao wako busy sana majumbani, maofisini, au kupata muda, basi sisi ni time yetu ya kwenda kukutana pamoja nasi au nanyi katika uchambuzi wa habari.
Kweli kweli.
Tumekuchambulia habari za kisiasa, kijamii, lakini pia habari za michezo.
Yes.
Hatukutoka mbali sana, hatukwenda mbali sana, tumekuletea.
Yes.
Mimi niseme nini? Naitwa Ayubu Enoki, niko na mwenzangu
Jimson Aekendelwa
pale behind the camera ketu na Mwetenya Brown Rasman.
Tenya Brown watikila mdirector kiongozi.
Vata vile mdirector. Na yule kafuete ndungu, najua hamjamuona, lakini kafuete teta ndungu, tubaye baga ya kinu, tuwatakie jioni njema na Bwana abariki sana.
Mukudada. Mukudada.
Tukutane siku ya kesho tena time kama hii hapa, tutakuwa tukifanya kazi ya kujuza. Bye bye.
Jioni ya leo. Stori magazetini. Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.